Naam, wananchi Young Africans wamemaliza salama mzunguko wa kwanza wa hatua za awali ligi ya mabingwa Afrika baada ya kumfunga Wiliete de Benguela mabao 2-0 katika mchezo wa pili, lakini mchezo wa kwanza kule 11 Novembro Luanda walimfunga mabao 3-0 on aggregate, yani jumla mabao 5-0. Maximum goals wamezipata, lakini na clean sheets katika mechi zao zote mbili ambazo wamecheza. Sasa kikubwa ambacho tunakwenda kukiangalia katika session hii ni juu ya Romain Folz, huyu kocha wa Young Africans. Kuna coincidence nitawasimulia iliyonitokea mimi juu ya huyu kocha, lakini pia tutakwenda kumwangalia kocha mwenyewe alivyo, kwa maana ya kocha wa aina gani. Je, Young Africans wamepigwa au ni kocha wa viwango? Hebu tuangalie eneo la kwanza la coincidence ambayo mimi binafsi linitokea. Of course, katika msimu huu wa 2025 2026, so far nimetangaza mechi moja ya Yanga, na mechi hii ilikuwa ni ya ligi kuu ya Tanzania bara dhidi ya Pamba Jiji pale uwanja wa Mkapa. Sasa katika ile mechi imeanza kipindi cha kwanza mpaka half time. Ilipofika mapumziko, nikashika simu yangu nikawa naangalia maybe kuna message nini. Kwa kawaida nikimaliza kutangaza kipindi cha kwanza nashika simu kuangalia kama kuna mtu kanitumia message, labda kuna kitu niliteleza hewani or whatever na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo uwaga naangalia. Sasa nimeangalia nikapata notification nyingi Instagram, na notification hizi ilikuwa nyingi zinaongea vibaya kuhusu mpira ambao Young Africans wanaucheza, kwamba hawajaridhika, watu wengi hawakuridhika na mchezo ambao Yanga wanauonesha. Licha kwamba walishinda katika ile mechi, lakini furaha ilikuwa ndogo, hususan katika kipindi cha kwanza. Lakini mimi of course niko surprised, nilishangaa. Nasema he, kumbe huko duniani ndo kupo hivi. Sasa hiyo ni faida ya kujua kwa watu wengine wana comment vipi kuhusu hiyo mechi. Sasa ilipofika kipindi cha pili, mechi ilibadilika, na ndio muda ambao mashabiki wengi ambao walikuwa wakisema vibaya kuhusu timu yao inavyocheza walikuwa wamepungua kwa kiwango kikubwa. Yaani ukija kusoma maoni ya watu katika kipindi cha pili ilikuwa quite different na kilichotokea baada ya kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili Young Africans ilibadilika na ilikuwa bora. Sasa kubadilika kwa Young Africans sio kwa bahati mbaya. Kwenye kipindi cha kwanza tume experience Young Africans ikienda tofauti, na sio sasa tukitoka kwenye ile mechi, ukija katika mechi hii ambayo wamecheza leo dhidi ya Wiliete ya ligi ya mabingwa Afrika, na yenyewe pia nimekutana na coincidence ile ile. Kipindi cha kwanza baada ya kumalizika, comments nyingi za wadau ni kutokufurahishwa na kiwango cha kocha. Wengine wamekuwa wakitania pale wakisema kwamba kocha afiki Nyerere Day, wengine wanasema hatokula Christmas hapa, wengine hatomaliza mwaka. Kila mmoja anajaribu tu kutoa mtazamo wake kwa sababu hawafurahishwi, baadhi yao, sio wote, baadhi yao hawafurahishwi kwa kile ambacho wanakiona, yani hawaridhiki na Yanga inavyocheza. Sasa binafsi nimetrace, nimeangalia kwa jicho la tatu kwa nini Young Africans iko hivi kipindi cha kwanza, lakini kwenye kipindi cha pili inakuwa tofauti, kwa sababu hata leo dhidi ya Wiliete baada ya kipindi cha pili kumalizika, story imebadilika. Story imebadilika, wanauliza nani anafuata, nani anafuata. Kwa hiyo zile comment za Yanga icheze vizuri zimepungua sana. Kwa hiyo Yanga wana hiyo situation. Sasa hii kuna kitu ambacho naweza kukigusia hapa kuhusu Romain Folz, na kitu hicho ni kwamba Romain Folz anaonekana ni kocha kijana ambaye bado na yeye mwenyewe anaendelea kugain experience. Ameshapita timu nyingi, lakini bado anaendelea kujifunza. Miongoni mwa vitu vyake, yani miongoni mwa strength za Romain Folz ni uwezo wa kubadilisha matokeo, yani kubadilisha aina ya mchezo katika kipindi cha pili. Lakini upande wa pili wa shilingi, hii timu ya Young Africans ina wataalamu ambao wana study mechi, wapo katika benchi lao. Mojawapo ya hao watu ni Prosper Bartolomeo. Namfahamu huyu kijana ambaye alikuwa pale katika uwanja, amini kumradhi, alikuwa pale katika chuo cha uandishi wa habari na mawasiliano ya umma kwa maana SMC University of Dar es Salaam. Huyu kijana ana jicho la tatu katika Kujua kitu gani ambacho kinakosewa. Mimi namfahamu vizuri kwa sababu nime experience vitu vingi sana kutoka kwake. Kwa hivyo ni kijana ambaye namfahamu, nafahamu uwezo wake wa kimbinu, tactical ability ambayo yuko nayo katika kustadi mchezo na kutoa ushauri, yuko nayo sana. Mimi hapo nyuma nilikuwa nafanya kipindi cha Tikitaka pale Azam TV. Hiki kipindi ambacho nilikuwa nafanya, huyu alikuwa akinipa nondo nyingi, yani kuna vitu vingi anakueleza mpaka mwenyewe unasema "Eh bwana, umeiona mpaka hii." Kuna details nyingi anaeleza kitaalamu kwenye vitu vingi sana vya makocha wa Kijerumani. Kwa kweli ni kijana mdogo sana, lakini ana uwezo mkubwa. Sasa yeye ni miongoni mwa hizo silaha ambazo Young Africans wako nazo, kwa maana ya wamemchukua, Yanga wamemchukua na wamemwajiri, yupo pale kwenye timu yao. Sio mtu wa spotlight, yani haonekani sana, lakini ni miongoni mwa watu hatari. Sasa Romain Folz uwezo wake, Prosper Bartolomeo na mtu mwingine ambaye yupo katika video analyst Young Africans, hawa wote ni silaha za Yanga kubadilika katika kipindi cha pili. Kipindi cha pili kinaonekana kuwa hatari zaidi kwa Young Africans. Kipindi cha pili wanafanyaga sabu ambazo zinaleta threat, zinaleta impact ya moja kwa moja kwenye kikosi chao. Kipindi cha pili ndo kipindi ambacho Young Africans wanaonekana kutengeneza nafasi nyingi na kuzitumia. Kwa hiyo hii ambayo tunaiona sio kwa bahati mbaya, yaani Yanga hawafanyi hivi vitu kwa bahati mbaya, ni vitu ambavyo vipo katika investment ya technical staff, lakini tunakuja kuviona katika pichi pia. Sasa hilo ni eneo la kwanza, lakini eneo la pili la shilingi, Romain Folz na aina yake ya mpira ambayo anacheza. Mpira wake of course yuko direct. Honestly sio mpira wa kuvutia sana machoni, lakini ni mpira wa result oriented, yani apate matokeo. Anaitafuta timu ya kikosi cha kwanza ipate. Ukiangalia so far amekuwa akifanya mabadiliko ya lineup mara kwa mara, yani kikosi ambacho kitaanza sasa hivi tofauti na kikosi ambacho kitaanza muda mwingine. Kwa hiyo katika mechi nyingine. Kwa hiyo ni kocha ambaye amekuwa akibadilisha kikosi chake maksudi, anaitafuta first 11, anaitafuta chemistry na anafahamu kwamba michuano ni mingi. Kwa hiyo kuna rotation ambayo pia anajaribu kuifanya humo ndani yake. Kwa hivyo mashabiki wa Young Africans ambao wanaangalia sasa hivi inawezekana wasielewe, lakini ukiangalia kwa jicho la tatu unaweza ukamwelewa Romain Folz kwamba ni kocha wa result oriented, wa kupata matokeo. Kwenye mpira kuna falsafa, ni kila kocha ana falsafa yake. Kuna kocha ambaye ana falsafa ambayo ni defensive ya kujihami, alafu kuna kocha ni attacking ya kushambulia, alafu kuna kocha ni possessional based. Kwa mfano, natoa mfano tu, tutakumbuka kama nakumbuka vizuri mwaka 2011 hapa walicheza fainali ya Champions League Inter Milani na Bayern Munich, lakini nusu fainali Inter Milan ilikutana na Barcelona. Barcelona ina possess hatari mno, wanapiga pasi nyingi. Inter Milan anapaki basi kinoma, lakini Inter ndo alivuka kwenda fainali, akaenda kukutana na Bayern Munich, wakawafunga Bayern Munich kupitia Diego Milito. Lakini tutakumbuka zile nusu fainali za Barcelona na Inter Milan zilikuwa Inter kapaki basi tu. Sasa ile tunasema falsafa, yani kila kocha na falsafa yake. Falsafa ya Pep ni possessional oriented, anapenda kumiliki mpira, miliki kana falsafa yako. Falsafa ya Mourinho ni defensive oriented, defend, shambulia kwenye counter attack, sababu defensive maana yake unashambulia kwenye counter attack. Kwa hiyo kila mmoja na falsafa yake. Kwa hiyo huyu ambaye anacheza vizuri, hiyo ni falsafa yake. Huyu ambaye anacheza vizuri, hiyo ni falsafa yake. Lakini good thing ni kwamba wote wanapata matokeo ushindi. Kwa hivyo inategemea na falsafa yako. Sasa ukimwangalia Romain Folz, amepita timu nyingi, hajadumu muda mrefu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anashindwa kumvumilia, alikuwa anakaa kwa kipindi kifupi. Kwa nini alikuwa anashindwa kumvumilia? Kwa sababu hizo timu wenyewe walikuwa wanaona hawachezi vizuri. Sasa hawachezi vizuri, bad thing na quality pia kwenye vikosi hakuna, yani hakuna ubora kwenye vikosi vyao. Kwa hivyo amekuja ndani ya Young Africans achezi vizuri kwa namna ambavyo inaonekana hususan katika first half, lakini ni anapata matokeo. Sasa kupata matokeo kuna kuja vipi? Kuna kuja kwa sababu pia ndani yake ana qualities nyingi, ana daraja kubwa la wachezaji wengi wakubwa. Young Africans imezidi mbali level timu nyingi. Kwa mfano hawa Wiliete de Benguela wamewazidi mbali, timu nyingi sana zimezidiwa quality na Young Africans. Sasa wenyewe ndio unaona kuna hayo mazingira ya Yanga kuwa ni timu tu ya matokeo kwa sababu wana hizo quality, yani ile level yao, daraja lao la wachezaji wao ambao wako bench Au wengine ambao wameanza wakiingia wanakwenda kubadilisha totally almost kila kitu. Kwa hiyo katika mechi ya leo tumeona Andy Bobwa Boyeli ameingia katika kipindi cha pili na ameenda kutengenezeana combination play assist pamoja na Pacome Zouzoua, wamelitengeneza bao wawili. Hii combination play tuliiona pia kule Amahoro Young Africans walivyocheza na Rayon Sport, sio? So ni kuingia Andy Boyeli sio kwa bahati mbaya, ni kocha alifahamu kwamba hapa anamhitaji Boyeli aingie, so alipoingia wakaenda kupata matokeo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Azizi Andabwile kabadilishwa sasa hivi anaonekana kuwa bora zaidi katika system ambayo Romain Folz anaitumia. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu naona Young Africans bado wapo salama, bado ni timu ambayo ina ambition kubwa na wanaweza kufanya vizuri. Next point, next destination is Malawi. Bingu Mutharika dhidi ya Silver Strikers. Yes, Silver Strikers wameotoa Elgeco Plus ya Madagascar, wamewatoa on aggregate ya bao 1-1. Mechi ya kwanza iliyochezwa kule walitoka sare ya bao 1-1. Mechi ya pili iliyochezwa Malawi wametoka suluhu bila kufungana. Kwa hiyo Silver Striker wanakwenda kukutana na wananchi Young Africans wanakwenda Malawi. Just imagine. Sijui itakuwaje, lakini nimejaribu kuposti hapo kwamba one of the best players kutoka kwenye kikosi cha Silver Strikers, au basi tutakuja kumalizia wakati mwingine. Hapa tuishie hapa kwa hayo ambayo nimeshare. Usisahau kucomment, kusubscribe na kushare, lakini comment yako andika hapo kuhusu Romain Folz, unaonaje? Fresh tu kwa namna ambavyo inacheza Young Africans wapata matokeo, au mnataka kandanda safi pia? Basi dondosha comment kwenye comment section hapo, lakini usisahau kusubscribe. Na hii ni Mzinga Sports, mpaka wakati mwingine.